Mungu alipomuumba mwanadamu alimuweka kwenye bustani ya Eden akiwa ndiye mtawala. Haleluya. Na shetani akawa anainyemelea ile nafasi, akafanikiwa kumtoa Adam, akakaa yeye, ambapo Biblia inamtaja leo kama Mungu wa dunia hii. Na sikiza nikwambie, shetani anapokuwa Mungu wa dunia hii, yeye ndio anaamua ni yupi amuweke kwenye nafasi fulani nzuri. Ndio maana unaweza kukuta kwenye nyadhifa mbalimbali watu waliokaa hawana utu, kwa sababu nafasi hizo wamezipata kwa kuzipokea kutoka kwa shetani. Wanaanzia kutoka kwa shetani ili wapate nafasi mbalimbali kwenye serikali, wanaanzia kutoka kwa shetani ili wapate nafasi mbalimbali kwenye jamii, lakini wanaanzia kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilimsikia rais anasema kwamba anawaasa waganga wa kienyeji, wateja wao wanapokuja kipindi hiki cha uchaguzi, ni rais alikuwa anazungumza, wanapokuja wasiwadanganye, wawaambie ukweli. Kwa hiyo mpaka mkuu wa nchi anajua watu ili wapate nafasi huo wanakimbilia wapi? Kwa waganga wa kienyeji. Sasa mtu anapokimbilia kwa waganga wa kienyeji ili apate nafasi, akiipata ile nafasi hakupewa na Mungu, amepewa na shetani. Na ukumbuke akikaa hapo kwenye hiyo nafasi atatimiza mapenzi ya shetani. Yaani kama mtu anakwenda kuitafuta, manake mimi nimeshangaa mpaka wakuu wa nchi wanaelewa mtu ili apate nafasi kipindi hiki huwa wanakimbia vichakani, wanakimbia kwenye migomba, wanakimbia kwenye mapori kuwatafuta waganga wanaokaa kwenye vichaka na kwenye vipori ili wapate nafasi. Sasa kama mtu atapata nafasi akiwa ametokea kwa mganga wa kienyeji, manake shetani atakuwa amehusika kumpatia mtu nafasi. Na kama shetani ndio amehusika kumpatia mtu nafasi, tegemea kwamba yule aliyekaa kwenye ile nafasi atatimiza mapenzi ya shetani na sio ya Mungu. Ninasema ikiwa kuna nafasi unatakiwa ukae, lakini shetani amekutoa kwenye nafasi, leo tukurudishe wewe kwenye nafasi yako ya biashara, tukurudishe wewe kwenye nafasi ya kazi, tukurudishe wewe kwenye nafasi ya ndoa yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Hiyo ni tabia ya shetani tangu mwanzo. Alipoona Adamu amekaa kwenye position nzuri, akaamua kutengeneza namna yoyote atakayoweza kumdanganya Adamu atoke kwenye nafasi. Leo hata kama walikutoa kwenye nafasi na wewe umedhania ya kwamba maisha yako ndio hayo hayo, ninakwambia upo uwezekano tena Mungu kukurudisha kwenye nafasi ya uzima, nafasi ya afya njema, nafasi ya kumwabudu Mungu katika roho safi, nafasi ya kumtumikia Bwana. Urudi wewe kwenye nafasi yako ambayo shetani alikutoa katika jina la Yesu. Kaya makarobosheke.